Reverse 2019. Reverse 2019.
Kwa mwaka huu umedhihirisha kuwa muziki wa East Africa umezidi kukua na mahusiano mazuri ya wasanii kutokea kwenye nchi hizi za Afrika Mashariki umezidi kuimarika zaidi, na hii tumeona baada ya kuwepo kwa kolabo nyingi ambazo zimeweza kuachiwa kwa mwaka huu 2019, tukiona ushirikiano mzuri kutokea kwa wasanii hapa nchini Tanzania, Uganda, Kenya mpaka Rwanda. So imekuwa ni kitu positive sana kwenye music industry ya East Africa. Hii zamani kidogo ilikuwa ni ngumu sana kuona kazi zikitoka mara kwa mara ama kazi nyingi zaidi wasanii wakishirikiana hasa kwenye nchi hizi za Afrika Mashariki. Kolabo zilikuwa ni chache sana, lakini kwa mwaka huu imedhihirisha kwamba muziki umekuwa. Naweza kusema mwaka huu 2019 ndio mwaka ambao wasanii kutokea hapa East Africa wameweza kushirikiana kwa wingi zaidi kuliko miaka mingine yote ambayo imepita.
Reverse 2019.
Kupitia Rivers 2019 na kusogezea list ya kolabo kali ambazo zimeweza kufanyika hapa hapa East Africa, yani wasanii kutokea Tanzania wameweza kupeana mashavu na wasanii kutokea Kenya. Kenya wameweza kutoa mashavu kuja Tanzania ama Tanzania pamoja na Uganda. So link imekuwa ni moja tu. Mapema mwaka huu 2019 January, msanii Gabu kutokea nchini Kenya aliweza kumpa shavu msanii kutokea nchini Tanzania Mbosso kupitia single itwayo My Story, moja kati ya single ambayo ilikuwa ni tamu sana. Na tunafahamu Mbosso ni moja kati ya artist though kwamba anafanya vizuri sana, lakini si mtu wa collabo. Kuona akipata collabo nyingi sana kutokea kwa artist tofauti tofauti ndani ama nje ya Tanzania. January 25 mwaka huu, upande wa audio production ameweza kuhusu Cash Kid pamoja na DTX and video director Ken ameweza kuhusu. Tunafahamu kabisa wasanii wote wa WCB mara nyingi ukiweza kushirikiana nao lazima kazi ambazo wameweza kuwapa mashavu zikae kwenye akaunti zao, na tunafahamu ndo wasanii ambao wana subscribers wengi sana. So single ni ya Gabu but inapatikana kwenye YouTube channel ya Mbosso. And now on YouTube ina views milioni 1.1. Moja kati ya single ambayo naweza kusema kwenye career yake muziki wa Bwana Gabu imeweza kwenda makilometa na kuwa na mapokezi makubwa sana.
Reverse 2019.
Ukiachana na Gabu pamoja na Mbosso, pia let's back to Rosa Ree pamoja na Timmy Tdat. Mwaka huu 2019 ndo tulianza kusikia ushirikiano rasmi kati ya Timmy Tdat, msanii kutokea 254 nchini Kenya, pamoja na msanii kutokea nchini Tanzania, best female rapper goddess Rosa Ree. Timmy Tdat alianza kumpa shavu msanii Rosa Ree kupitia single inaitwa Kipopo. Hiyo ilikuwa ni Aprili 2 mwaka huu, single ya kwanza kutoka kama kolabo kati ya Rosa Ree pamoja na Timmy Tdat, producer akiwa ni Hamado and Eno Soriki aliweza kuhusu upande wa video. Kazi ya kwanza kuona wakianza kushirikiana Rosa Ree and Timmy Tdat. Na huo ukawa ni mwendelezo wa ufanyaji kazi kati ya Timmy Tdat pamoja na Rosa Ree, kwani baada ya hapo Rosa Ree akaweza kumvuta Timmy Tdat kupitia single itwalo Asante Baba Remix. Hiyo ilikuwa ni Aprili 22 mwaka huu 2019. Audio Bin Laden akaweza kuhusu and ikawa ni moja kati ya single ambayo ilikuwa ni kali sana kuwahi kuhusika kati ya wawili hawa. Baada ya hapo tuliona mengi kati ya wasanii hawa wawili kutokea Kenya and Tanzania. Timmy Tdat Novemba 6 akaja kutoa kazi itwayo Vitamin U, single ambayo iliweza kuleta madhara kwenye career yake muziki wa Rosa Ree, kwani tuliona Dirty Version iliweza kufungiwa na Dirty Version iliweza kupelekea msanii Rosa Ree kufungiwa na BASATA katika kipindi cha miezi 6 bila kujihusisha kabisa na muziki, though baadaye alikuja kusamehewa na kuweza kuendelea na muziki kama kawaida. Timmy Tdat pia amezidi kuing'ang'ania nchi ya Tanzania kwa kushirikiana na wasanii tofauti tofauti, kwani pia Agasti 19 aliwahi kuwashirikisha Rostam pamoja na Ruby kupitia single inaitwa Why Me, moja kati ya single ambayo naweza kusema though ulikuwa ni ushirikiano mkubwa kati ya wasanii kutokea Tanzania pamoja na Kenya, but alikuweza kusogea kabisa, kwani hata upande wa YouTube lina views kama 200,000 tu. So naweza kusema kama watu wakuweza kulielewa sana hili pini kutokea kwa Timmy Tdat pamoja na Roma Mkatoliki, Stamina pamoja na Ruby ambaye aliweza kuhusu upande wa chorus. Audio One More Time aliweza kuhusu Amado na Traveler kutokea hapa nchini Tanzania, naweza kuidirect hii single. Rosa Ree pia Oktoba 22 aliamua kwenda Uganda na kumvuta msanii anaitwa Fik Fameica, mmoja kati ya artist ambaye anafanya vizuri for now hapa East Africa. So wakaweza kuhusu kwa pamoja kwenye single inaitwa Acha Ongese. Hii single haikuweza kutoka official kwa sababu ngoma iliweza kuwekwa tu YouTube na haikuweza kufanya vizuri kabisa. Fik Fameica pamoja na Rosa Ree, single ilitoka Oktoba 22. Rosa Ree for now pia anafanya vizuri na single ambayo ameweza kuwavuta artist tofauti tofauti, Ghetto Kids kutokea Uganda, Spice Diana kutokea Uganda pamoja na Gigi Lamayne kutokea South Africa kupitia House Style. Single inaitwa Alamba Chini ndo single ambayo unaweza kusema huenda akawa amefunga nao mwaka kwa mwaka huu 2019 Rosa Ree. Tunafahamu miongoni mwa artists ambao wanafanya vizuri for now kutokea nchini Kenya ama Uganda na upande wa airplay nchini Tanzania unaipata ya kutosha ni Willy Paul kutokea 254. Willy Paul ambaye kushirikiana na msanii wetu Rayvanny kutokea hapa nchini Tanzania kwenye single inaitwa Ili single iliweza kutoka Februari 26. Hii ikawa sio mara ya kwanza kwa msanii Willy Paul kuweza kushirikiana na msanii kutokea nchini Tanzania. So Willy Paul akamshirikisha Rayvanny, though kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ukimshirikisha msanii kutokea WCB ujue hiyo ngoma inakaa kwenye akaunti yake. So Willy Paul kupitia hili single linapatikana kwenye akaunti ya Rayvanny and now on YouTube lina views milioni 12.
Reverse 2019.
Miongoni mwa kolabo kali ambazo zimeweza kufanyika mwaka wa 2019 na kupata airplay ya kutosha, pia mapokezi yake kuwa makubwa sana kwa mashabiki wa muziki mzuri, ilikuwa ni kolabo kati ya Willy Paul pamoja na Nandy kwenye single linaitwa Hallelujah. Hili single iliweza kutoka Machi 29 mwaka huu na ni single ambayo kiukweli imeweza kufanya vizuri sana. Audio inaweza kuhusu Kimambo pamoja na Sari Dodo and mixing pamoja na mastering Liza akaweza kuhusu, na ni miongoni mwa single ambayo ina views kibao. Tena on YouTube lina views milioni 8.7. Msanii Nandy pia akaamua kubaki nchini Kenya kwa kushirikiana na Sauti Sol kupitia single inaitwa Kiza Kinene. Hili single pia limeweza kufanyika mwaka huu 2019, moja kati ya collab ambao watu wengi hawakuwahi kudhani kwamba huenda Nandy angeamua kwanza kushirikiana na wasanii tofauti tofauti kutoka nje ya Tanzania, kwani tunafahamu pia Tanzania kuna wasanii ambao ni kibao tuna wanafanya vizuri, but ameamua kuvuka mipaka, yani kutoka nchini Tanzania na kubaki Kenya kufanya kazi na moja kati ya kundi ambalo linafanya vizuri Afrika, Sauti Sol. Kiza Kinene now lina views milioni 3.1 on YouTube na audio aliweza kuifanya Kimambo. Justin Campus akaamua kuhusu upande wa video.
Reverse 2019.
Kwa mara ya kwanza kumwona msanii Jux akishirikiana na msanii kutokea nchini Kenya imeweza kufanyika kwa mwaka wa 2019, ilikuwa ni Februari 12, na aliweza kumvuta msanii anaitwa Nyashinski kwenye single inaitwa In Case You Don't Know. Ili single pia linapatikana kwenye album ya Love ambayo imeweza kutoka mwaka huu na ndo ameweza kuingia kwenye historia kwa mwaka wa 2019 miongoni mwa wasanii wachache ambao ameweza kuachia album. Jux yuko pale na In Case You Don't Know inapatikana humo ndani. Nyashinski ameweza kupewa mashavu na Jux. Ili single limetoka February 12, till now on YouTube lina views milioni 3.8. Jux featuring Nyashinski. So umeona ni chemistry kati ya Kenya pamoja na Tanzania, Tanzania pamoja na Kenya.
Reverse 2019.
Watu wengi wamekuwa wakidai kuwa msanii Lava Lava upande wa muziki ameweza kushuka, yani ile creamy ama nguvu aliyokuwa nayo zamani sio ambayo nao sasa hivi. Ndio anasema kwamba Mbosso ameweza kumvuka sana makilomita upande wa kimuziki, fan base pamoja na upande wa deals tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukiona msanii Mbosso akizipata zaidi kuliko Lava Lava ambayo alianza kusikika mwanzo kabla ya Mbosso kuja WCB. Pia ukiachana hilo sasa, Lava Lava pia kwa mwaka wa 2019 ameweza kushirikishwa na wasanii tofauti tofauti. Susumila ameweza kumpa shavu Lava Lava kwenye single inaitwa Warembo. Agasti Masauti kutokea nchini Kenya 254 ameweza kumpa mashavu Lava Lava kwenye single inaitwa Dondosha. Hiyo ilikuwa ni Julai 12 mwaka huu. Motive on the Beat, huyo ndio producer ambao anafanya kazi nyingi sana na msanii Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya. Aweza kuhusu upande wa production kupitia hili single la Masauti Dondosha, and then Lava Lava pia akaja kupewa shavu na artist mwingine anaitwa Susumila kupitia single inaitwa Warembo. Hiyo ilikuwa ni Agasti 9 mwaka huu kupitia Spice Music. Ili single la Susumila pamoja na Masauti Dondosha, hizi ngoma zote zinapatikana kwenye akaunti ya Lava Lava, YouTube account ya Lava Lava. Susumila lina views milioni 2.3 na Dondosha lina views milioni 1.6.
Reverse 2019.
Tunai close this chapter pamoja na msanii Harmonize pia kwa mwaka huu ameweza kushirikiana na wasanii wawili kutokea Uganda. Kazi ya kwanza ni Inabana ambayo aliweza kushirikiana na Eddie Kenzo. Hili single ni la Harmonize. Audio Bonga aliweza kuhusu na director Hanscana akahusu upande wa video. Hii ikawa ni combo kati ya Uganda pamoja na Kenya. Sheebah Karungi kutokea Uganda pia akaweza kumpa mashavu Harmonize kupitia single inaitwa Follow Me, and ni moja kati ya single ambao watu wengi sana wanaikubali kutokana na sound pamoja na uandishi ambao umeweza kutumika humo ndani, na ukiangalia Kiganda ambacho anakiimba mwanadada Sheebah Karungi na ule utaalamu wa uandishi ama uimbaji wa msanii Harmonize, imekuwa ni moja kati ya chemistry tamu sana
Reverse 2019.
kupitia Rivers 2019. Hizi ndo kolabo kubwa ambazo zimeweza kufanyika hapa East Africa.
Beneto Triple Session Double Mind and Man with the Magic Voice. Hii hapa ni SNS Rivers.